Afya ya akili mtu anaweza akaitazama labda ni upungufu wa akili, labda afya ya akili ni kitu gani? Mtu anaweza kusema tu unajua una afya ya akili wewe ni
Okay.
Una tatizo la afya ya akili.
nini?
Sasa watu wengi huwa wanachanganya. Unaona kama MC Petit alivyosema, una tatizo la afya ya akili.
Ehe. Ehe, afu?
Yaani huwezi ukasema una tatizo la afya ya akili kwa sababu afya ya akili ni ustawi.
Okay.
Afya ya akili yenyewe ni ustawi. Kwa mtu akikwambia una afya ya akili, maana yake upo timamu, uko sawa sawa. Ila akikwambia una tatizo la akili, ina maana kuna mfadhaiko kwenye mfumo wako wa akili au mawazo yapo sawa.
Oh.
Kwa hiyo afya ya akili wala sio tatizo, ni ustawi wenyewe.
Okay.
Ila tatizo la akili, hiyo ndo changamoto yenyewe.
Da.
Ya, na namshukuru Mungu kwamba sasa hivi uelewa unazidi kuongezeka na kuna watu wengi wanajifunza kuhusiana na changamoto za kisaikolojia. Na hata tukizungumzia tatizo la akili au matatizo ya akili, hapa tunakuja kuzungumzia stress au msongo wa mawazo, depression, sonona, matatizo ya kukosa usingizi, matatizo ya kujidhuru, na matatizo mengine mbalimbali tofauti tofauti ambayo yanaletwa na mfadhaiko wa kimawazo.
Ndio. Okay.
Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.